Asanteni ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu mlioko hapa na mnaonisikiliza kupitia vyombo vya habari. Mimi naitwa Nabii Joshua, mimi ni mtumishi wa Mungu naye mtumikia Mungu katika huduma ya kinabii. Huduma yangu ni ya taifa lote, lakini makao yake makuu yako mjini Morogoro. Baada ya utambulisho huo, napenda niwashukuru kwa kuitikia wito wa kukutana nanyi leo. Najua ya kuwa mna majukumu mengi, lakini mmeamua kuyaacha na kuja kunisikiliza. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Ndugu wanahabari, Mungu amenitokea kwa ajili ya kuliponya taifa letu la Tanzania kiroho na kimwili. Nasema hivyo kwa sababu nilioteshwa na Mungu na kupewa maagizo kuwa nitumie bendera ya Tanzania kufanyia miujiza mbalimbali ya kuponya na kubariki watu kama ishara ya kudhihirishia ulimwengu kwamba taifa la Tanzania ni taifa la kimkakati kiungu kwa ajili ya kufunua hadhi ya Mwafrika ambaye dunia inajaribu kutusahaulisha malengo ya baba zetu waliopigania uhuru ambayo yalikuwa ni kujitawala na kujitegemea. Wanataka tuamini kuwa uhuru tulionao walitugawia kwa hiari yao wenyewe, ndio maana wametugandamizia kwenye umaskini wa kutupwa kwa kutubambikizia siasa tegemezi zilizozaa bara la watu maskini wanaotegemea kujiendesha kwa fikra za watesi wetu. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni taifa lililojaliwa na Mwenyezi Mungu kuongoza jitihada za ukombozi wa bara la Afrika kutoka katika makucha ya ukoloni uliokuwa umetunyang'anya uhuru na utamaduni wetu kama Waafrika. Sote tunajua ya kuwa baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijitosa kuongoza mapambano ya kudai na kupigania uhuru wa bara letu la Afrika, ambapo pamoja na mambo mengine mengi ya kiutu na kiungwana aliyoyafanya Mwalimu Nyerere kwa dunia wakati wake, bado alifungua mipaka na kuwakaribisha maelfu ya wakimbizi na kuwapa hifadhi katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikasifika kote duniani kuwa ni taifa lenye sera za ujamaa na kujitegemea. Wazee wetu waasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere na Abeid Karume walianzisha wimbo wa uhuru na kazi, wakajikita kulinda rasilimali zetu kwa nguvu zao zote kwa faida ya vizazi vijavyo, huku wao wenyewe wakiondoka duniani na kurudi kwa Mungu wakiwa mikono mitupu, hawana utajiri waliowaachia familia zao. Kila kitu cha nchi hii walikiacha mikononi mwa wananchi wenyewe. Walikwenda wakiwa wametuachia utamaduni huo uliotukuka wa viongozi wa umma kuwatumikia watu waliowapa madaraka kwa unyenyekevu na kwa kuheshimiana sana. Sote tunajua kuwa waliondoka wakiamini wametuachia tunu za taifa ikiwemo undugu, lugha yetu ya Kiswahili ambao ni kama alama ya mshikamano wetu kama Watanzania. Lakini shetani kama kawaida yake alijipenyeza na kutusaurisha kabisa kuhusu lengo kuu la kupigania uhuru huo. Taifa likazama kwenye vilindi vya ufisadi na rushwa iliyokithiri. Tukainua mikono yetu juu na kusema tumeshindwa kujitegemea. Basi tukawaachia watu wachache wakapora rasilimali zetu na uhuru wetu na uchumi wetu. Mkoloni wa kisasa akarudi tena na kukimbilia kichwani na kufanikiwa kutawala fikira zetu na maamuzi yetu yote. Mimi kama nabii wa karne ya 21 nimeoteshwa na Mungu kuwa nitumie bendera ya Tanzania kufanya miujiza ya kiungu na uponyaji kama ishara ya kuiandaa dunia kupokea mapinduzi ya kiuchumi na ya kisiasa yatakayofanywa na Afrika ambayo yataasisiwa tena katika nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa ndoto yangu ya kiungu, Rais Magufuli ataandikwa kwenye historia mpya kuwa ni alama ya ukombozi wa Afrika mara ya pili. Kwa kutii ujumbe niliopewa na Mungu, nitazunguka nchi nzima ya Tanzania mwaka huu nikihubiri injili ya amani kwa watu wote na kuongoza makongamano makubwa ili kujenga umoja wa kitaifa katika kuliombea taifa na Rais Magufuli ili atimize kusudi aliyoitiwa na Mungu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Hata hivyo, tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 katika jiji la Dodoma tunatarajia kufanya uzinduzi wa safari yetu ndefu niliyoipa jina la Hakuna Kulala Mpaka Tuombee Taifa na Rais. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano hilo tarehe 16 mjini Dodoma, na tunatarajiwa kuwa na watu wengi sana kwa maelfu, na tutaongoza maombi hayo pia kupitia vyombo vya habari ili nchi nzima ya Tanzania washiriki uzinduzi huo kwa umoja wetu kwa ajili ya kuombea taifa letu na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.